Nyinyi ndio mnaleta shida. Sawa sawa. Anataka kusema kitu, alafu gavana naye aseme dakika moja. Eh? Emwe. Na.
Viongozi wetu wa kanisa tukiongozwa na senior na viongozi wote walio hapa mbele, viongozi wenzangu, ndugu zangu wa Kristo wa eneo hili, chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefurahi sana, na furaha yangu kubwa, mchungaji, umefanya ile kitu nilikuwa nafikiria nikikaa chini. Unajua sisi ndio tumeharibu kanisani. Tunafika kanisa naongea mambo ya siasa. Lakini nikuambie mchungaji, labda haunijui sana, lakini mimi ni Mkristo. Kando na hiyo mambo mengine yote, ndio unaona mimi nafanyanga kazi ya kanisa. Mimi ni Mkristo. Na desturi ya kanisa, ukija kanisani unakuja unaomba, unaombewa, unafurahi, unaenda nyumbani ukiwa umefurahi. Na ile umefanya hakuna makosa, ni sisi ndio wenye makosa. Sisi ndio tulianza hii. Ukija kanisani unaongeza siasa hapo, unalima huyu, unalima ule, inaleta shida. Nataka nikuambie kwa hawa tumekuja na wao leo, tulikubaliana ya kwamba tukifika kanisani, na ukiona hata for the last 2 years mimi nikiwa kanisani huwa ninasema tafadhali siasa tuweke kando ya kanisa. Na ndio niko hapa leo, mchungaji, nimekuja hapa. Unajua last year tulikuwa na changamoto kidogo na mambo ya kanisa ya harambee. Na hata nikasema sitafanya harambee ya kanisa mwaka huu, nataka nifanye empowerment. Lakini huyu Ann hata sana hata waja mzee wake. Huyu Ann rafiki yangu sana. Na alikuja nyumbani akaniambia hapana, ulikuwa umenipromise tutaenda kufanya harambee ya kanisa yetu ya village. Na nikasema hii ni ya mwisho kwa harambee kubwa ya kanisa. Na ndio nimekuja hapa kwa sababu ya hao familia. Nataka niseme asanteni sana. Na nimeona kanisa yenye mmejenga. Hiyo kanisa umeweka msingi mzuri. Na kwa sababu sisi wote ni Wakristo. Na mnajua kanisa haina budget, haina CDF, haina mpango yoyote ile kusema ati kuna pesa ya kanisa inatoka mahali fulani. Pesa ya kanisa ni sisi tulio hapa. Kila mtu anatoa kidogo, mwingine ngapi, mwingine 10, ili tujenge hii kanisa. Na Bishop, nitakualika. Kule kwetu niko najenga kanisa 8 kubwa kabisa. Kwa sababu nilisema, unajua kwa hii kazi yote tunafanya, hata wewe siku yako ya mwisho kuna ile kazi watasema ulifanya. Na mimi naambianga hao watu, hata hii ingine yote ni ya kusomesha watoto, ya kufanya nini, msiseme siku yangu ya mwisho. Siku yangu ya mwisho nataka waseme alikuwa anapenda kujenga makanisa. Na ndio unaona ukiingia kule Eldoret, nilisema barabara zote za kuingia town najenga kanisa kubwa, na sijali ati ni AIC, Catholic ama hapana. Sisi wote tunapigania kwenda mbinguni. Hakuna mbinguni kusema hii ni ya PCA, hii ni ya Catholic, hii ni ya AIC, hapana. Huko mbinguni Mwenyezi Mungu anatungoja tukiwa kitu moja. Na ndio sisi wote tumekuja hapa leo. Mimi ni wa AIC, Sabina ni wa Catholic, mwingine ni wa PCA, mwingine ni wa kanisa gani, lakini tumekuja hapa sisi wote. So msiwe na wasiwasi na sisi. Nataka niseme nimefurahi sana, na hii kanisa isipoisha mtuite tena, tutarudi. Ndio mjue hatukuji mambo ya siasa. Siasa itafika siku yake na tutaongea hiyo maneno ya siasa. Lakini tukiwa kanisani, mimi nataka nikuambie pongezi. Hakuna mtu ako na shuku na wewe, kwa hiyo umetuambia leo tusiongee siasa. Na hata mimi singeongea siasa, labda nyinyi mngeongea siasa, sijui. Lakini mimi ningeongea. Lakini kuna kitu imenifurahisha sana. Hawa mama wetu wa zamani, hawa wazazi wetu wenye walikuwa wanaimba zile miaka ya 50 kurudi nyuma, nikiwa mtoto, hata kama sijazaliwa kwa sababu nimeona gogo hapa, huyo ni gogo wetu. Mimi nimefurahi sana na hiyo kwaya ya wazee. Hiyo kwaya, kuna kwaya mbili, kuna ile ya katikati na kuna ile ya wazee kabisa. Hii ya wazee kwanza kabisa nataka niwapimie uniform. Hawakuwa na uniform ya wazee. Na hiyo kwaya nyingine pia nitawapimia uniform.
Ndio mnikumbukange. Si ndio? Na mniombeange. Unajua hii maneno ni mingi ya hii dunia. Tunaombeana sisi wote tuombeane na mnikumbukange mseme Sudi siku ile alikuja ile kanisa yetu pia alitupimia kwaya. Ama ni aje? Si ni kweli? Otherwise mimi nimeshukuru sana governor. Umeona mchungaji? So mkae kwa laini. Mtio kila mtu akae kwa laini, mjue hapa ni pale pa kuabudu. Karibu useme moja governor, alafu tutafanya mambo mengine baadaye. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.